Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans leo wamezimaliza dakika 90. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema ya kwamba ligi ndiyo kwanza wameianza wananchi. Mambo mazuri kweli kweli, lakini cha kufurahisha bwana, Mohamed Hussein Tshabalala naye ameanza kufungua ukurasa wake wa mabao ndani ya klabu yake mpya ya Young Africans. Mambo ni moto kweli kweli, na kwa moto huu wa leo unaweza kusema kwamba Young Africans ipo siku isiyo na jina, kuna mtu atakula bao 10.
Eh bwana.
Bwana Steven Mapunda, uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema, na hii ndo asili yake.
Ndiyo, Mungu ni mwema. Okay.
Yes.
Bana, soka la Young Africans tuanzie hapo, tukiachana na matokeo kwa ujumla, tutazame tu namna ambavyo Young Africans leo wamecheza.
Mm. Mm.
Kuna mabadiliko yoyote kwenye kikosi chao ambayo umeyaona chini ya mwalimu mpya Pedro, ama bado Young Africans bado anacheza pila minuno?
Of course mabadiliko makubwa yameonekana. Tunaanza kuona transition ya timu kuanzia wanavyocheza, kuanzia kwa Diarra kwenda mbele, tunaona pattern zikiwa zinafunguka, tunaona namna ambavyo rhythm anayoionyesha Maxi Mpia Nzengeli.
Okay. Ndio.
Tulizoea kumuona akiwa anacheza free roll, tunaona akicheza kushoto, akicheza kulia, akija eneo la katikati, lakini wakati mwingine akicheza kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji.
Yeah. Ndio.
Tunaona hiyo work rate yake ambayo anaitoa, ambapo mambo hayo yote tulikuwa tunayakosa pale ambapo alipokuwa Pilaminuno, Folz Romain alivyokuwepo, hivyo vitu tulikuwa tunavikosa kabisa.
Okay.
Ilikuwa anacheza tu direct kwamba akiwa anamtumia Max Nzengeli kama winga wa upande wa kulia, basi anataka atumike katika upande huo wa kulia, asimwone akiwa anakimbia katika mikimbio yoyote ile, na ndio maana unakuta hata shape ya kikosi inakuwa haifevi yeye kuweza kucheza sehemu yoyote.
Okay.
Lakini tunaona leo hii Pedro Goncalves anavyoingia, tunaona the way alivyokuwa amepanga kikosi chake, tunamwona anamwamini Duke Abuya, tunamwona anamwamini Mohamed Doumbia.
Yeah.
Hawa wote ni wa viungo ambao ni wanyumbulikaji, yani wana minyumbuliko, lakini pia wamekuwa na pasi ambazo zina accurate, lakini pia wanakupa energy. Ukija kwa upande wa Duke Abuya atakaba, lakini pia kwenye kutoa pasi anakuwa yuko ananyumbulika kirahisi zaidi.
Ndio.
Lakini wakati huo pia Doumbia anakuwa anaweza kutengeneza linki katika kutokea eneo la katikati kwenda eneo la mbele. Wakati huo sasa hao wawili wakiwa wanaweza kukupa hiyo kama double pivot, inampa nafasi mtu kama Maxi Mpia Nzengeli kufanya vurugu zote.
Yeah.
That's why unaweza ukawa kwenye makaratasi mwalimu akakwambia kwamba nakwenda kwa mfumo wa 4-2-3-1, lakini kwenye application ukaja ukawa uioni 4-2-3-1, utakuja kuiona 4-4-2, au wakati mwingine unaweza ukaona kuna wanne alafu kuna watano alafu kuna mmoja juu.
Yes.
Hiyo inatokea mara nyingi, na ndio maana ukimwangalia Prince Dube mara kadhaa ameonekana akiwa anabaki eneo la peke yake, akiwa eneo la juu, kwa maana kwamba katikati wanakuwa wanajaa viungo wengi zaidi. Mwangalie Offen Chikola ambaye mwalimu leo alikuwa ameingia kwa mpango kazi awe nyuma ya mshambuliaji. Ukimwangalia Edmund John ayo anatokea pembeni, lakini hao wote unajikuta wanaingia katikati, wanakuwa wanajaza eneo kubwa la wachezaji kwa pale katika eneo la katikati ya goli. Wakati huo wakiwa wanampa nafasi Israel Patrick Mwenda pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala kusogea katika eneo la juu.
Ndio.
Kwa hii ndio shape ambayo ilikuwa imezoeleka kucheza kipindi cha Nabi, ndio shape ambayo ilikuwa imezoeleka kucheza, anakuja Mirudi mpaka kina Sidlamovic, mpaka Miguel Gamondi, ndio shape ambayo alikuwa anaicheza.
Okay. Okay.
Na hata alichokifanya Mohamed Hussein Tshabalala ni baada ya yeye kuruhusiwa kutoka katika mikimbio ya pembeni na kuamua kuukati uwanja, kwa sababu ile shuti ambayo alipiga akiwa katika eneo la kuukata uwanja kuingia eneo la katikati.
Ndio.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba mwalimu alikuwa ametoa nafasi kwamba wakati tunashambulia watu wote waweze kuzama ndani, wakati huo Mohamed Hussein apande eneo la juu. Na ndio maana ukiangalia hata eneo goli ambalo lilifungwa na Mohamed Hussein Tshabalala ni goli ambalo lilikuwa linaonekana kama halina madhara, kwa sababu mpira ulikuwa ushakufa tayari, unaokolewa.
Kabisa. Kabisa.
Max Nzengeli anafanya back pass ambayo inakwenda kumkuta Mohamed Hussein, anakwenda kufanya madhara makubwa sana bwana Sisco.
Ndio. Nini hasa ambacho unakiona kwa Young Africans mpya chini ya Mwalimu Pedro, ukitazama namna ambavyo anacheza, lakini pia tazama vizuri, tumeona leo wameaminiwa vijana wengi kweli kweli ambao wanatokea kwenye ardhi ya kwetu ya nyumbani, kwa maana ya vijana wa Kitanzania kina Edmund John, lakini pia tumewaona kina Mwamnyeto, tumeona pia kina Offen Chikola, kina Israel Patrick Mwenda, tumeona kina Mohamed Hussein Tshabalala na wachezaji wengi kweli kweli kutoka kwenye ardhi ya nyumbani. Lakini nafikiri wamecheza kwa kiwango kikubwa mno. Nini future ya wachezaji hawa?
Kutoka kwenye ardhi ya nyumbani leo walichokifanya kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar.
Katika mpira wowote Bwana Cisco, katika nchi yoyote lazima kunakuwa na timu ambayo inatumika kama icon ya kuweza kuitengeneza timu ya taifa. Yanga nafikiri kwa sasa wanaanza kutengeneza hiyo icon ya kuweza kuandaa wachezaji kwa ajili ya timu ya taifa.
Okay.
Hii inakuwa faida kwa taifa kwa maana ya kwamba Offen Chikola ni Mtanzania ambaye hata alipokosekana katika michuano ya CHAN watu wengi sana walikuwa wanahoji maswali mengi sana.
Yeah. Kabisa.
Inakuwaje anakosekana mtu kama Offen Chikola? Wakina Edmund John unavyoona, wakina Mohamed Hussein Tshabalala, wakina Dickson Job, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Hao wote ni wazawa, hao wote ni Watanzania.
Ndio.
Na ukiangalia leo hii katika kikosi cha Yanga, ukija kupima katika percentage unakuja kuona kabisa kwamba wazawa wamekuwa wengi zaidi kuliko wageni ukija kulinganisha, ukimtoa Djigui Diarra, Duke Abuya pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Yeah.
Lakini kwa kuweza kujaza wazawa wengi inasaidia zaidi kwenye kutengeneza timu ya taifa, na hii huwa inafanyika hata katika mataifa makubwa kama Spain na wapi, unakuta timu ambazo zinakuwa ni icon zinapokuwa na wachezaji wazuri katika klabu zinakwenda kutengeneza timu bora sana ya taifa.
Okay. Kutengeneza timu ya taifa pia. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwa Yanga hiki ambacho anakifanya kimekuwa ni kizuri zaidi, lakini pia ukiangalia sasa hivi Yanga wamefuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo lazima wale icon ya timu waweze kulindwa kwa ajili ya kuweza kutunza energy ya kuweza kupambana zaidi kimataifa. That's why unaona Pacome Peodoh Zouzoua alipata majeraha katika mechi hii, mwalimu akaona kwamba ngoja nisianze naye niweze kuanza na wachezaji wengine. Hii inasaidia zaidi kwa sababu ndio kwanza msimu unaanza na kuna michuano mingi sana ya kuweza kutoa energy katika kiwanja.
Okay. Yes.
Kwa hiyo hii inasaidia kuweza kuweka upana wa kikosi, lakini pia inaweza kusaidia kwa wachezaji wengine kuweza kupata confidence zaidi ya kuweza kupambana Bwana Cisco.
Ndio, na mambo mengi yalizungumzwa kweli kweli kwa Prince Mpumelelo Dube, hasa kwenye mchezo dhidi ya Silver Striker, mchezo ambao mashabiki wengi walimzomea kweli kweli, na baadhi pia wachambuzi walizungumza maneno yasiyofaa kwa ajili yake. Lakini leo nimeona kitu cha tofauti wakati bolo lilikuwa linaendelea, mashabiki na wanachama ambao walijitokeza kuisupport Young Africans walikuwa wanaliimba jina lake. Hii kitaalam pia tunahitaji Steven Mapunda.
Huu ndio ukomavu, kwa sababu unajua katika mpira wa miguu inakuwa ni vyema zaidi wanapokuwa wanakomaa wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia sasa hivi tunaenda mbali zaidi hadi mashabiki na wenyewe pia wanaonyesha ukomavu, na ndio maana Prince Dube kwa sasa hivi anafanya makosa, anaweza kupata nafasi nyingi anazikosa, lakini bado unaona mashabiki wanaendelea kumtia moyo, wanaendelea kuwa pamoja naye, ni kuonyesha hali ya ukomavu.
Yes. Yeah. Okay.
Na kwa sababu Yanga ni timu kubwa, tafsiri ya timu kubwa basi uwe na fans ambao pia wanakuwa supportive kwa timu. Kwa hiyo hili ambao wanamfanyia Prince Dube ni kitu ambacho kinaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwake, lakini pia kinaweza kuwa na msaada kwa timu ya Young Africa, na pia inaweza kutengeneza utofauti baina ya timu ndogo na timu kubwa.
Yeah. Na timu kubwa.
Kwa hiyo kwenye kukua tusiangalie tu wanaokuwa katika kiwanja, pia tuangalie hata ambao wanakuwa wanasupport timu zao pia waweze kukua.
Bwana, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli kwenye dakika 90 kati ya Yanga na Mtibwa Sugar, bwana Tamtam wakatabiwa kule nyumbani kwetu Morogoro, mji kasoro bahari. Lakini ndio hivyo bwana, dakika 90 zimekwenda kuamua. Sisi Waluguru na wakazi wa Morogoro tumekubali, japokuwa tulifungwa kwa mbinde kweli kweli na Young Africans, lakini kufunga wametufunga Young Africans, lakini chenga tuliwalamba kweli kweli. Uwanja wote na nyinyi nyote mlishuhudia namna ambavyo sisi Mtibwa Sugar tumewakilisha vyema Morogoro mji kasoro bahari, lakini haikuwa nafasi yetu. Kikubwa ni ukomavu kwa Dube ambacho kimeonekana leo hii, mashabiki na wanachama wameendelea kumsapoti. Ni kweli hata kipindi cha pili dakika 40 na kitu hivi alipewa pasi nzuri mno na mwamba kweli kweli Bomo Doumbia, lakini pia haikuweza kuzaa matunda, lakini bado mashabiki tumeona waliinuka na kumpigia makofi. Hii imekaa kikubwa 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 kweli kweli. Steven Mapunda, tosha kusema kwamba tunasubiri sasa tarehe 3 Young Africans wataingia kwenye poti gani?
Ndio.
Lakini kwa taarifa inayofahamika ni poti namba 2.
Poti tayari ishafahamika, ila poti namba 2 ndio tunasubiria.
Grupu ndio ambalo tunasubiri.
Yeah.
Mwalimu Pedro ni kama vile amekuja kufufua matumaini namna Yanga anavyocheza.
Yes, of course.
Tutarajie makubwa na mazuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ama bado Young Africans haujaiona kwenye ushindani huo na hujaona chochote?
Ndio. Katika mechi hii kwa kweli walioanza Nayo mi nasema rasmi kwamba Yanga ndo ameanza kucheza ligi kuu, na kwa jinsi ambavyo wamecheza tumeiona ile rhythm ya Yanga ambayo tulizoea kuiona, lakini pia hii inaanikiza kwenda kucheza hatua ya makundi, kwa sababu hatua ya makundi ni mpira wa mahesabu kwamba unatakiwa uokote alama aidha alama moja ugenini, uhakikishe alama tatu unazipata nyumbani kwa mahesabu makubwa zaidi.
Okay. Yeah. Yes.
Kwa jinsi Yanga anacheza, hata mimi wananitia morali kwamba huenda wakaweza kuleta ushindani. Ukiangalia timu ambazo zimefuzu hatua ya makundi ni timu ambazo unaona kabisa ukilinganisha density yake na density ya Young Africa, density ya Young Africa inaonekana bado ipo katika eneo la katikati, kwamba inawezekana ikaleta upinzani zaidi kwa zile ambazo zinaonekana ni giant team katika Afrika.
Yeah.
Kwa mimi nafikiri Pedro Goncalves ameanza vizuri na nafikiri katika hatua hii ya makundi atakwenda kutoa challenge nzuri sana bwana Sisi.
Bwana we, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans leo wameianza ligi kuu kwa mara nyingine wakiwa na Pedro na mambo yamekuwa mazuri kweli kweli baada ya kuichakaza Mtibwa Sugar kutokea pale Morogoro mji kasoro bahari. Jina langu naitwa Cisco, tukutane tena kwenye vipindi vingine vinavyoendelea. Itoshe kusema Wailamlika, maasalam.